Ni mkutano mkuu wa halmashauri ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Sumbawanga vijijini Laela ulioshirikisha viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi. Na kupitia mkutano huo, mbunge wa jimbo la Kwela Mheshimiwa Deus Clement Sangu akisoma taarifa ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM anasema.
Tuna mradi unaitwa mradi wa Mkunda Group. Mradi wa Mkunda Group umegharimu takriban bilioni 2.5. Huu mradi unahudumia kijiji cha Mkunda, Kaengesa A, Kaengesa B na Kianda. Na huu mradi tayari intake imejengwa, na hivi hatua tulionayo mkandarasi amesuasua kidogo, lakini tumemwambia kufikia Disemba Kaengesa A na Kaengesa B walau wao wamepata maji. Tukitoka hapo tunaenda pale juu kata ya Kanga. Watu mnaotoka Kanga wapo ni mashahidi. Tuna mradi wa bilioni 2 na milioni 150 unaendelea, ambao utahudumia kijiji cha Chitete na Lula. Sasa hapa wenzetu wa seminari ya Kaengesa wametuomba, tumewaombea fedha ziada, maji haya pia yatapelekwa seminari ya Kaengesa. CCM oye! Tulipopata fedha tukajenga kituo cha afya pale Kipeta, na kupitia mapato ya ndani tumejenga kituo cha afya Kaoze ambacho kiko hatua ya mwisho, lakini kituo cha afya cha tatu tumejenga Kaengesa. Mpango wangu mimi kama mbunge na kushirikiana na madiwani wangu, kupitia mapato ya ndani tumeanza kujenga. Kwa mfano kituo cha Kaoze na cha Kaengesa tumejenga kwa mapato ya ndani, makusanyo ya halmashauri, lakini kituo cha Kipeta ni fedha kutoka serikali kuu. Kwa yote ndani ya muda mfupi tumejenga vituo vya afya tatu, na mwaka huu tuna mpango wa kujenga vituo vya afya mwaka ujao wa fedha viwili, au tujenge kituo cha afya cha Muze, tumalizie kituo cha afya cha Ilemba, tuje tupanue kituo cha afya cha Msanda Muungano. Hospitali yetu ya wilaya pale tumepewa fedha zaidi ya bilioni 1.9 zimeenda pale. Leo ukienda hospitali ya wilaya Mtowisa utakuta huduma zinazotolewa pale, hadi vifaa tiba rais wetu ametuletea. Kuna madaktari walioajiliwa tumewapeleka pale Mtowisa wa kutosha. Kwa hospitali yetu ya wilaya iko vizuri na huduma zinaendelea vizuri pale. Sekta ya kilimo tumefanya nini? Sekta ya kilimo tumeletewa fedha bilioni 30. Bilioni 30 imeenda kufanya nini? Watu wanaweza kusema mbona kwenye kilimo hatuoni? Kwa mara ya kwanza serikali ya awamu ya sita ilijitoa kimasomaso ikaweza kuleta hela ya ruzuku kwenye pembejeo. Nimshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan, ametupatia shilingi bilioni 9.7. Bilioni 9.7 zimeenda kwenye pembejeo, lakini bilioni 21 ametupatia kujenga skimu ya umwagiliaji, skimu ya Ilemba. Kwa nini Ilemba? Tunataka sema skimu moja na ndio skimu kubwa kwa ukanda huu wa nyanda za juu kusini. Ni skimu kubwa iliyoletewa fedha nyingi bilioni 21. Mwanzo pale Ilemba kulikuwa skimu iligharimu shilingi bilioni 3, yalipiga mafuriko makubwa ikaondoka. Imepita zaidi ya miaka 10. Na ulifika pale Ilemba hakuna mtu anaweza kufanya mkutano. Yaani unakuta kuna watu wamejaa wana hasira. Na wapinzani wetu pale walikuwa wanatushughulikia kweli kweli, kwa sababu hili ndio jambo kubwa linagusa maisha ya watu na uchumi wa Ilemba uliharibika.
Na kwa upande wake mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Rukwa ndugu Slafu Jumbe Maufi akipongeza jitihada zinazofanywa na mbunge wa jimbo la Kwela Mheshimiwa Deus Clement Sangu anasema.
Ninashukuru kwa kazi ya leo tuliyoifanya. Kazi ya leo tuliyoifanya ni upokeaji wa taarifa ya utekelezaji wa ilani wa miaka mitatu uliosimamiwa na kufuatiliwa na kutekelezwa chini ya uongozi wa mbunge wa jimbo Deus Sangu. Kweli kijana ameonyesha umahiri na ameonyesha uzalendo kwa jimbo lake la Kwela.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Rukwa, wilaya ya Sumbawanga vijijini, mji wa Laela, mimi ni Emmanuel Sanga, Kakwale TV.